Info Channel. Subscribe now.
Yes bana, moja ya tukio gumzo ambalo linaendelea kuchapishwa kupitia peji mbalimbali za mitandao ya kijamii ni tukio ambalo linaonyesha wakazi kutoka maeneo ya Mswaa Darajani ambayo inapatikana kupitia mkoa wa Tanga katika wilaya ya Korogwe vijijini, ambapo wameamua kuingia katika mto Ruvu kwa ajili ya kumtafuta mamba ambaye amesababisha kupoteza maisha moja mkazi ambaye anapatikana kupitia kijiji hicho hapo cha Mswaa Darajani ambacho kinapatikana katika mkoa wa Tanga wilaya ya Korogwe vijijini. Bana, kama ni moja wa mtu ambaye umetembea sana maeneo ya mkoa wa Tanga, moja ya jambo ambalo limekuwa tatanishi ni kuwapo kwa mto Ruvu, mto ambao umepita maeneo mbalimbali ya mkoa wa Tanga, na uwepo wa maeneo haya hapo ambayo yapo karibu na mto Ruvu, moja ya tatizo ambalo limekuwa likiwakumba ni kupotelewa kwa ndugu zao pindi tu wanapokuwa katika maeneo ya mto Ruvu kutokana na kuwapo kwa mamba ambao inadaiwa kwamba ni wakali sana ambao wapo katika mto huo Ruvu. Sasa imekuwa ni visa ambavyo vimekuwa vikiendelea kupitia maeneo mbalimbali, vijiji ambavyo vinapakana na mto Ruvu. Moja ya kijiji ambacho kimekuwa na tatizo hili hapa ni hiki kijiji ambacho wanakijiji wake bana wameamua kuingia ndani ya mto Ruvu kwa ajili ya kumtafuta mamba ambaye amekuwa ni kero kwa wanakijiji ambao wanapatikana kupitia kijiji hicho hapo cha Mswaa Darajani. Lakini kwa tukio ambalo limetokea siku za hivi karibuni ni kupoteza maisha kwa mmoja wa wanakijiji ambaye alikuwa akiutumia mto huu hapa, mto ambao kwa asilimia kubwa umekuwa ukitumiwa na wakazi wa maeneo ya Mswaa Darajani katika shughuli za kilimo, lakini pia katika shughuli za manyumbani ikiwemo kama maji ya kunywa, maji ya kupikia. Yo wamekuwa wakiyatumia maji ya mto Ruvu kwa asilimia kubwa sana, ambayo wamekuwa wakiyatumia katika ule upande wa shughuli za majumbani. Sasa matumizi ya mto huu hapa yamekuwa na hatari sana kwa wanakijiji kutokana na uwapo wa mamba ambao inadaiwa kwamba ni wakali, lakini ni mamba ambao wamekuwa wakiwasumbua wananchi ambao wanapatikana kupitia maeneo ya jirani na mto Ruvu. Sasa kutokana na matukio haya hapa kuwa makubwa na yamekuwa ni matukio ya kujirudia rudia kupitia maeneo haya hapa ya kijiji cha Mswaa Darajani bwana, wanakijiji wakaamua kuungana na kusema kwamba ngoja tuingie humu ndani tukamtafute huyu mamba, inaweza ikawa ni suluhisho ama kupunguza ule ukali wa mamba hapa ambao wameonekana kuwa tatizo katika maeneo haya hapa. Sasa kwa video ambazo zinasambaa kupitia mitandao ya kijamii zinawaonesha wanakijiji kutokea mitaa ya Mswaa Darajani ambao bila woga wameamua kuingia ndani kabisa ya mto Ruvu, na kama mbwai na iwe mbwai, wenyewe wahenga wanasema hivyo, yani kama noma na iwe noma, afe mtu afe kipa afe beki, ndio jambo ambalo lilikuwa likiendelea kupitia maeneo hayo hapo. Na moja ya jambo ambalo lilikuwa likiendelea kupitia mitaa hiyo hapo ni kumsaka, yani msako wa kumkamata mamba hatari ambaye amekuwa akisababisha vifo na majeraha mbalimbali kwa wakazi ambao wamekuwa wakipatikana kupitia maeneo ya Mswaa Darajani, kijiji ambacho kinapatikana katika wilaya ya Korogwe vijijini katika mkoa wa Tanga. Lakini ni moja ya jitihada ambazo zilikuwa si nyepesi, ni jitihada nzito ambazo zilikuwa zikifanywa na wakazi wa eneo hilo hapo, jitihada hatari ambazo wameamua kuziendesha kwa lengo tu la kumtafuta yule mamba ambaye amekuwa akisababisha mabalaa kupitia maeneo hayo hapo. Jitihada ambazo zimedumu kwa muda mrefu na hatimaye kwa taarifa ambazo zimepatikana, lakini pia kwa video, picha ambazo zinaonekana kuendelea kupitia mitandao ya kijamii zimeonyesha vijana hao hapo wakiwa wamemkamata mamba ambayo wamemtoa katika mto Ruvu ambao unapatikana katika mkoa wa Tanga na umepita maeneo mbalimbali ya mikoa mbalimbali. Mto ambao tunafahamu unatoa maji kupitia maeneo mbalimbali na kuyapeleka baharini, na ni moja ya mto ambao umekuwa maarufu sana mto Ruvu kutokana na visa mbalimbali ambavyo vimekuwa vikijitokeza katika maeneo hayo hapo. Sasa vijana hapo bwana wamefanikiwa kumtoa mamba. Ni mamba mkubwa mrefu ambaye anaonekana kupitia video clip ambazo zinasambaa kupitia mitandao ya kijamii, na kupitia video hizo hapo utaona vijana hapo ambao wamezamiria na wao kwenda kumfanya kitoweo mamba huyo hapo, kwa sababu ya madai ambayo wanazungumza kwamba mamba huyo hapo amesababisha Kifo cha ndugu yao na amemla nyama ndugu yao. Sasa ni wakati wa wao sasa na wao kulipiza kisasi kwa kumla nyama mamba yule pale ambaye amesababisha madhara lakini pia maumivu makali kwa wakazi ambao wanapatikana kupitia maeneo ya Mswaa Darajani. Bana, hii ni moja ya taarifa kubwa ambayo inaendelea kuzungumzwa kupitia mitandao ya kijamii. Sisi kama Gangana Info Channel nikasema sio mbaya, ngoja nikusogezee hapa ili upate kufahamu ni yapi ambayo yanaendelea kuzungumzwa ama ni yapi ambayo yanaendelea kujitokeza kupitia mitandao ya kijamii. Mpaka muda mwingine, niseme tu hatuna la ziada. Endelea kuwa na sisi kwa kusubscribe kupitia mitandao ya kijamii YouTube pale, lakini pia bila kusahau kutufollow kupitia Instagram ili uwe wa kwanza kupata zile taarifa mbalimbali ambazo zinaendelea kuandikwa kupitia mitandao ya kijamii.